Kwani vipi mwenzangu, mbona unanifuata sana? Nina kitu chako ambacho nimekishika ambacho nakifuatilia. Kwa sababu ndugu yangu toka natoka kule na kuona ukiwa unanifuata. Kuna jambo gani ambalo labda mimi silijui? Eh? Unaitwa nani mwenzangu? Manake siku hizi kufuatana inabidi tuogope kidogo. Ha? Kuna wengine unakuta machuma ulete, kuna wengine wanakufuata ndo wanataka sijui kufanya. Hebu niambie kuna kitu gani jamani?
Shogangu, sio vibaya tukajua na jina. Mwenzako naitwa Cha Usiku. Cha Usiku huyu unayemwona hapa anatengeneza shepu za watu. Cha Usiku anaweza akabadilisha maisha yako yakabadilika, yani usiku mmoja tu maisha yakaneemeka kishenzi. Na ninavyokuona wewe ulivyokuwa mrembo, basi Cha Usiku huyu aliyefika hapa anaweza akafanya mambo yakawa bulbul. Hebu niambie, Una nafasi uweze kunisikiliza? Nipe dakika 5 tu, nitakuwa nimeshajieleza kila kitu. Je, una nafasi shoga yangu nikwambie? Kwanza unaitwa nani? Mimi mwenzako naitwa Cha Usiku. Nimetoka kwenye kampuni ambayo inauza madawa. Madawa haya ya kunenepesha, ya kukufanya mtoto taradadi, mtoto uvutie, yani wale mabwana wale wa maana maana wote uwapate. Unaitwa nani mwenzangu?
Kwani ndugu yangu nimekwambia kwamba sina bwana? Ama nimekwambia kwamba nataka nitengeneze shepu? Ama nimekwambia kwamba natafuta shepu? Vipi ndugu yangu, mbona kuparamia paramia watu? Tena hapo unanichelewesha kwenye mingo zangu jue. Yaani huko kuna mtu ameniita, alafu umekaa hapa unaniongelesha. Vipi ndo maana ukaitwa Cha Usiku? Manake mambo yako kama usiku. Naitwa Kidawa. Mimi mwenyewe ndo dawa. Na hapo unaponiona ndugu yangu nimenenepa sana, nahitaji mazoezi nijipunguze.
Ndugu yangu, hey, unavyoniona hapa jamani, nina dawa. Dawa hizo ndugu yangu zitakazokufanya ndugu yangu uvutiwe. Jinsi ulivyokuwa mrembo, ulivyopambika, tuna dawa ambayo itakutengeneza kalio kwa siku 3. Ipsi zenyewe unapata siku 2 shoga yangu. Ni kitu gani kingine upate kama hicho? Unajua mjini hapa mwanamke kalio, mwanamke ipsi, mwanamke kiuno kiwe kidogo, tumbo liwe dogo, sio tumbo nakwambia ndugu yangu limening'inia, utasema tena, utasema tena sijui ndo vile tena umekunywa umemeza mbuzi. Lakini wewe ninavyokuona ndugu yangu nikikupatia hizo dawa, dawa zinauzwa kwa bei rahisi tu mbona, Lakini siku 3 unaanza kuona mafanikio. Nikakuletea dawa shoga yangu. Kidawa, niambie unakaa wapi nikakuletea dawa. Dawa hizi unazoziona, hizi dawa ninazokuambia ni dawa ambazo zimefanya kazi kwa watu maarufu, watu wengi tu ambao unawaona wenye magwedegwede yake tumewatengeneza sie. Unasubiri nini Kidawa? Twende tukakupatie dawa.
Kalio la siku 3, kalio gani hilo jamani? Kalio siku 3 unatengeneza kalio. Wako watu miaka 7 wanatengeneza makalio, leo unaniambia kalio siku 3. Watu wanafanya sajari, wanatengeneza kalio kwa mapesa mengi, unaniambia kalio kwa pesa kidogo. Nikikuangalia wewe mwenyewe una flat screen. Unataka kunimezesha dawa, unataka kuniua, unataka kunimezesha sumu. Ama we mke wa ex wangu? Manake sikuelewi mbinu zako ulizokuja nazo. Na kwa taarifa yako Kidawa sitafuti. Katengeneza kwanza flat screen uliokuwa nayo, alafu mimi nitakuja kutengeneza kwangu nitafute TV ya kichogo. Hebu toka bwana wewe. Gwede gwede gani? Wo gani? Siku 3. Unataka kuniua?
Jamani naona kampuni inanishinda. Naona hii kampuni itanishinda jamani. Nimeambiwa sifikishi target kila wakati jamani, nitampata wapi dada wa kumdanganya jamani, nikauze madawa. Madawa gani haya? Mimi mwenyewe jamani Cha Usiku hata hakuna kinachoota. Hakuna kinachoota ndugu yangu, na vipele, vinukta nundu. Basi jamani sijui hata nifae nini. Maana hata kila ninayemuuzia ananiuliza mie mbona vipi? Jamani mimi nimekula mfuko. Nimekula mfuko mwenzenu, nimekula mfuko ndo maana niko hivi. Sasa nisemeje? Nimekula mfuko tena. Wanasema kula mfuko jamani, umeng'ang'ania kwenye utumbo hamna kitu chochote kinachoingia. Zaidi sana naweza kwenda chooni tu. Sasa biashara mbona imekuwa ngumu tena? Watanilipaje pesa yangu jamani? Target yenyewe sijafikisha. Hizi kampuni nyingine jamani mpaka ufikishe target. Nimekula mfuko. Kweli nimekula mfuko ama sumu imetembea mwilini mwangu?